Unavyochanua amani nayo inachanua. Na rangi ya kijani nafikiri mnaielewa. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu, ambaye pia ndo Amiri Jeshi Mkuu, alielekeza leo tarehe 9 Disemba 2024 nchini kote tufanye shughuli za kijamii. Na sisi kama tulivyoanza asubuhi saa 12, mmeanza na usafi. Baada ya usafi kwa kushiriki taasisi zote na vikosi vya ulinzi na usalama vilivyoko wilaya ya Kisarawe. Baadaye tukaenda kutembelea wagonjwa na kutoa zawadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa. Lakini pili tumekuja kupanda miti 210 eneo letu la kituo cha polisi. Ni kituo kikubwa sana ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa shilingi milioni 500, ziko hapa zimelala. Ukizipanga milioni 500 zinatoka hapa hadi Morogoro, uone ukubwa wake. Hiyo pesa kaichukua kaileta hapa Kisarawe. Na hiki ni kituo cha kisasa, ni full package. Yaani ukiingia umuharifu kama vile umeingia kwenye hoteli, unapigwa huduma zote humo ndani. Na nimshukuru sana afande OCD kwa kazi kubwa na nzuri, kinaenda spidi kweli kweli. Nasi tumeelekeza kwamba hiki kituo kijengwa masaa 24 na ili eneo ni kubwa, tumepanda miti. Nikupongeza sana Baraka kwa kutuongoza upandaji wa miti, na hiyo miti na OCD naomba nikuelekeze kwamba haya maeneo yafyekwe, ile miti yote iwe katika mazingira ambayo yanaonekana. Pafyekwe hapa, fanyeni utaratibu kama mtaongea na DPO au kwa utaratibu wenu, lakini Ijumaa nitakuja kukagua hapa kama mmeshafyeka. Mtaangalia namna nzuri ile miti ikawe wazi sana, ili tuliyopanda ionekane, la sivyo itakosa hewa. Na wale wanaofyeka waangalie wasifyeke miti yetu tuliyopanda, tuendelee kupanda kwa sababu sisi Kisarawe tunaendelea kutunza mazingira katika hali nzuri sana. Lakini pili nimpongeze Baraka kwa kikosi chako cha misitu kwa kuendelea kulinda misitu. Najua mnakabiliana na changamoto kubwa sana za uvamizi wa ukataji wa miti, mbao na mikaa. Tulishakubaliana ni mwendo wa shosho shosho, hamna kusimama, fanyeni doria, kagueni wale wote ambao wanavuna miti bila kufuata utaratibu, basi sheria ichukue mkondo wake. Asionewe mtu na asihurumiwe mtu. Kila mtu apewe dozi yake kulingana na anavyostahili. Asiyefuata sheria, basi sheria itamuonyesha utaratibu wa kufuata. Lakini pili nimshukuru DMO wa hospitali yetu ya wilaya, kaimu mkurugenzi ndugu yangu Kihenzile, namuita Papa Kihanze, chama, mwenyekiti wa halmashauri, katibu wa wilaya, afande OCD, niwapongeze sana kwa kazi nzuri, wakuu wa idara. Lakini nipongeze sana kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe. Mmekuwa mnafanya kazi kubwa na nzuri usiku na mchana. Utulivu na amani iliyopo leo tunaadhimisha miaka 63. Ni kazi kubwa sana inaifanya na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutuelekeza na kuona kwamba amani na tawala.